Bwana, kama ambavyo unafahamu bana, hili ni nini labda brother?
Oa, msogeni bwana. Sio mkiza mkitu sasa. Hebu shika nani?
Kitu nini?
Bana hili. Bana hili biliani, hili ni biliani.
Kitu ndio pila biliani hili.
Hili ndio pila biliani.
Labda hii inamaanisha nini sasa kuja nayo hapa uwanjani, na naona ameshaanza kuipiga kabisa.
Hili hapa tunamaanisha mpira wetu jinsi unavyochezwa, ni mpira wetu una ni kitu biliani. Pila kisheti, pila kababu, pila kachori, pila sambusa, pila pishori.
Pila sambusa, Sasa Jumamosi tunapiga Jumamosi kuna vitu tunaviongezea.
Ndio hili hapa ndio maana tumekuja nalo hapa kumaanisha lile pila letu yani. Kuna timu imefukuza kocha kwa sababu wanasema wanashinda kigoli kimoja kimoja kama gonjwa kisukari, afu mpira uchezwi. Kwa hiyo wanataka ige mpira kama huu hawawezi yani. Ndio ili hapa pila letu yani tulizoea.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa tunaelekea kwenye mechi ijayo dhidi ya watani wenu wa jadi Yanga.
Mechi ya kawaida sana. Mechi ya kawaida sana. Sisi tunajipanga kila mechi iliyokuwa mbele yetu.
Pale ni kama mazoezi.
Sisi tunataka pointi 3 kwa mechi, kwa timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu. Sio hatujiandae kwa timu moja kama Yanga. Mechi ya kawaida. Mechi iliyokuwa ngumu leo ya Kagera. Na umeona wewe tumechukua pointi 3. Tunajipanga kwa mechi ya Jumamosi.
Kwa msimu uliopita mmegawana pointi. Yanga kachukua pointi 4, nyinyi mmechukua pointi 1. Sare ya mechi ya kwanza 2-2, lakini mechi ya pili mkafa pale.
2-2. Yeah.
Labda hiyo haiwapi hofu yoyote kuelekea
Haitupi hofu yani, haitupi hofu. Sisi yani sisi nguvu zetu ni kwenye ubingwa. Sisi tumeelekeza nguvu zote kwenye kuchukua ubingwa. Umeona? Na ndio maana wao sisi tumefunga mechi mbili, wamefurahia, wanahesabu ubingwa kwa ajili ya raundi ya 7, yani raundi ya saba wanahesabu ubingwa.
Na cha ajabu yule bwana kaka eti wewe mtu raundi ya 9 raundi ya 9 anahesabu bingwa.
Raundi ya yani mzunguko wa kwanza raundi ya 7 wanahesabu ubingwa, wakati msimu ulio misimu mitatu mfululizo tumechukua ubingwa sisi, tumefungwa, sawa? Na tumechukua ubingwa, tuna mechi kibao mkononi na pointi kibao. Umeona bana? Mapema sana.
Hebu kwanza tuoneshe kwanza ile biliani sasa linavyopigwa.
Ngoja piga. Ngoja msogee bwana. Sogeeni. Tule biliani.
Linavyopigwa.
Kitu biliani.
Angalia huku sasa. Pila biliani hilo. Kama mnavyotazama ni mashabiki wa Simba, mashabiki ambao wanatoka kwa shangwe mara baada ya ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Na shangwe kubwa ambalo wanalionyesha hapa ni salamu za kuelekea Novemba 7 kwenye mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Simba. Hizi ni shangwe za mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Taifa. Tutazungumza nao furaha yao iko vipi na vipi kuhusiana na Novemba 7. Bwana, mambo vipi?
Oh, waje yebo yebo waje. Yebo waje. Yebo yebo waje. Yebo yebo waje. Yebo yebo waje.
Wataondoka labda
Yebo waje.
Bila kwa wataondoka bila kuaga.
Wataondoka bila kuaga. Bwana, unazungumzaje mchezo ujao wa Novemba 7 dhidi ya Yanga?
Hatuna shida mzee, tuko tayari mzee, na sawa tu. Usina wasiwasi, tulia tuli. Sawa kama kawaida leo choma ndio mwenyewe.
Bigi, mambo vipi?
Swali.
Bwana, naona shangwe ni kubwa sana. Labda pengine ushindi wa Kagera Sugar ni salamu tosha kuelekea kwenye game ya tarehe 7.
Naambia ndugu. Yaani ukweli koje? Sisi hatudii na wao, ila wao wasidii na sisi. Kwa sababu kwa uwezo wala sisi hata tukikaa majumbani kwetu leo tulikuwa tunacheza tunamuomba Mungu kwamba tupate pointi 3, lakini wao wana shida na sisi. Mwenyezi Mungu hawezi kuwaletea wepesi. Mtu mnafiki hawezi kupata neema ya Mungu. Kwa hiyo ni hayo tu.
Pengine tutarajie sasa ile gap la pointi kuanza kuzilipa hizo tarehe 7.
Si pointi zetu mbona kuna mtu anazo? Si pointi zetu 6 kuna mtu anazo. Ila tunaanza kutangaza kuanzia Jumamosi kwamba pointi zetu anazo nani. Asanteni sana. Kwio, unamtaka kwio?
Anamtaka kwio. Kwio anamtaka kwio. Kwio kwio kwio.
Bwana, labda sikia.
Ah, baba.
Meta kidogo.
Ongea.
Leta kuku kidogo bwana.
Ndio mimi mimi ongea njoo.
Inatosha wadau.
Wewe ongea.
Inatosha. Yaani salamu zimefika.
Wapi salamu ya kuku?
Inatosha.
Wapi salamu ya kuku?
Yaani kiukweli kabisa.
Tunataka kukuelewa labda hii kuku pengine inamaanisha nini sasa?
Huyu kuku kalala, labda nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna fumbo watu watakiwa wafumbue. Jana kuna baadhi ya watu washabiki wa upande wa pili wametuambia Simba Wanga kunguru kafukuzwa na mwewe.
Lakini nyuki anapenda sana maua, lakini jana jambo la ajabu watu wamelala, ndio maana kuku kalala. Majibu mnayo, jipangeni kivingine.
Bwana, shukrani.